Kenya kukimbia vita, ukosefu wa amani na fursa. Tuna matumaini mpya kupitia mpango huu wa East Africa Refugees Welfare Association. Changamoto kubwa zinazotukumba ni pamoja na ukosefu wa ajira rasmi, kutengwa kijamii na kushindwa kupata huduma muhimu kama elimu ya watoto wetu, afya na makazi bora. Wanaume wengi wetu tumezama katika kazi za mikono zisizo rasmi, lakini bila msaada wa mafunzo rasmi, vifaa au masoko ya bidhaa zetu. Kupitia ushirikiano huu mpya, tunaona mwangaza. Mafunzo ya stadi za kazi, uthibitisho wa ujuzi wa kazi tulizo nazo na fursa za kujitegemea kiuchumi ndizo tunazotazamia kwa shuka. Tunaomba wadau, wahisani na serikali ya Kenya kutuunga mkono zaidi ili tuweze kujitegemea maisha mapya yenye hadhi, utu na heshima. Nikitamatisha kwa kusema hakuna aliye chaguo lake kuwa mkimbizi, lakini wote tunaweza kuchagua kuwa na matumaini, na leo tumepata sababu ya kuimani hivyo. Asante sana na Mungu azidi kuwabariki. Na mbele nikae, nataka nishukuru sana kwa hiyo opportunity ya kukuja hapa.
Na ninasimamia wamama wa Kongo wenye wako na watoto na wanaishi mjini Kenya ama wenye wametoka Burundi wanaishi Kenya. Kwa hivyo nitasoma hii speech. Wageni waheshimiwa, ndugu na dada, na wasalimu. Nimesimama hapa kama mgeni nilio Kenya na niko na watoto. Sorry. Acha tu nisome vile iko. Ninasimama hapa kama mgeni niliyoko Kenya nikiongelea kwa niaba ya akina mama wa Kongo wanayopitia shida hapa Kenya na nchi ingine wakiwa na watoto wao. Kuishi nchi ya kigeni kwa sababu ya vita na kukosa amani kwenu ni ngumu. Kuishi nchi ni ngumu sasa ukiwa na ni ngumu sasa ukiwa na watoto. Maisha ya mama mkimbizi si rahisi. Wanakutana na mashida nyingi na watoto wao pia. Yale shida kubwa ni hizi: watoto wao wanakosa huduma nzuri ya afya, watoto wao wanakosa elimu bora, hawana kazi ya kuwashikilia na pia chakula ni ngumu kupata. Wanawake wengi wameachwa na wabwana zao au wengine wamefariki kupitia vita.